Sana. Eh bana Bill, mi ngoja nikutoe kidogo. Turudi nyuma kidogo. There was a time ulikuwa una ushikaji sana na Diamond. Hiyo hatuwezi kuikwepa. Ulikuwa mwana sana, mnajisnap sana ofisini nini. Wakati Harmonize anaondoka zikavuja voice notes kwamba unasema sasa mshikaji anapata stress sana. Uje mama ameondoka, mwanangu anapata stress sana yani. After that sikuwahi kuona ukaribu wewe na Diamond. Yani hata kwa bahati mbaya sijauona. Labda tulikutana Wasafi Festival nadhani mbili kama sio moja. After hapo zim zim. Kulikuwa kuna kingine kilichoendelea. Hii ni mara ya tatu nadhani nakuuliza kuhusiana na hili, ukaniambia everything is clear, lakini kama iko clear kama kweli.
No, obvious ki Diamond is a brother, umeelewa? Sio mtu ambao naamini yeye ana vitu vyake vingi na nini. Na hata namna ambavyo tulikuwa tunakutana ni mazingira mengi ilikuwa ni katika kuzungumza kazi ama project na nini, umeelewa? Kwa hiyo kwa wakati huu hakuja kuwa na kitu ambacho kimetukutanisha, lakini naheshimu sanaa yake, naheshimu pale alipo, as long as ni si, kwa extent ama kwa ukubwa ambao yuko nao sasa hivi. Kuna vitu vingine siwezi kudeal naye yeye moja kwa moja, naweza kama na jambo langu ambalo naamini yeye anaweza kulifanikisha, naweza nikadili hata na watu wengine ambao wanamhusu, au kwa mfano nahitaji labda kitu kuhusiana na TV yake na nini, I think milango iko wazi, wana support kila kitu, na hivyo ndio vitu ambavyo tunavihitaji. Ana support kazi, wana support big time sana sana sana. Moja kati ya sehemu ambazo huwa wana support kama hivyo, mtu anakupa show Wasafi Festival na nini, ni risk hiyo, umeelewa? Lazima usilichukulie kawaida, sio picha za kupost mkiwa pamoja, lakini mtu anakupa kazi au anakupa deal nyingine. Hivyo ni vitu vya muhimu sana kuliko labda kuonekana kupost kwa pamoja au nini, lakini naheshimu sana yake, naheshimu kila anachokifanya. He's a brother. Yeah.
So leo nipe jibu la uhakika kabisa kwamba yo Danzo, zile voice notes hazikuharibu ushikaji wetu.
Kwanza hazihusiani na mimi kwa moja kwa moja kama ambavyo nadhania. Ni story ambayo unaweza ukaifanya ndefu na nini nini nini. Yeah, lakini haziwezi wala hazikuwa na, kwa sababu hata kama ingekuwa ni mimi, it's a opinion. Mtu yote anaruhusiwa kuwa na opinion. Wewe unaweza, rais anaweza akapangua baraza la mawaziri afu akasema mimi sidhani kama huyu alompangua yuko sehemu sahihi. Wewe unaweza kutoa opinion kuhusiana na labda janga linaloendelea la corona, while wewe sio professional yako, sio mtu wa afya, umeelewa? Kwa hiyo jambo lolote ambalo linaweza kuwa kubwa katika nchi au katika sehemu popote ambapo kunakuwa na friction au nini, mtu yote anaweza kutoa opinion. Sio kitu kibaya. Kibaya ni kumsema mtu kwa ubaya au kuyazungumza mabaya, umeelewa? Lakini kutoa opinion kwamba Danzo kanunua gari lakini gari ingekuwa nyeupe ingetisha zaidi, that's our opinion. Mtu yote anaruhusiwa kuwa na opinion hata katika mambo ambayo sio professional yako. Mimi naweza kutoa opinion kwa mtu alokuzidi, yani anaweza kawa ni waziri mkuu, lakini ukatoa opinion kwamba lakini tena nahisi kama waziri mkuu ile speech yake haikuwa nzuri. It doesn't mean kwamba wewe uko sahihi sana kuliko yeye au nini. That's opinion. Opinion ni mtu yote anaweza kuwa na opinion. Ni namna mtu atakavyo labda kuibeba kuipeleka sehemu nyingine kwamba fulani anakupinga sana au fulani anaona kama unachokifanya sio sahihi, lakini mtu yote anaweza kuwa na opinion. Yeah man.
Nimependa jibu lako. So hiyo ndio inafanya upo karibu kidogo na Konde Gang. Hizi ni comments.
No, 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 no. Mi si hii Konde Gang wana biashara yao na wananufaika nayo. Diamond ana biashara yake ananufaika nayo. Umeelewa? Team Kiba wana biashara yao wananufaika nayo na nini. Mimi siwezi kuwa kwenye side ya mtu yote ambao sinufaiki nayo. Umeelewa? Mi siwezi watu hawarithi maadui wala hawarithi vita ambazo mi kwa sababu ukizingatia kama mtu kama Harmonize, sio kama mtu labda nilikuwa namjua zamani, umeelewa? Kwa hiyo siwezi leo hii nikasema mimi labda ndo ni vibe. Linapokuja jambo akinihusisha nafanya, linapokuja jambo naona nina uwezo nalo nafanya. WCB wakiona jambo ambalo naona mimi naweza au ni mwaliko au nini, na pale ninapohitajika. Hawa wote hata kama wana tofauti zao wana nini zao, ni kwa namna wao wanaojua hata walifikia vipi tofauti au walikuwa vipi karibu na nini. Mimi moja kwa moja ni part nyingine. Kama naweza kuvibe na yeye, naweza kuvibe na yule, naweza kuvibe na yule, naweza kuvibe na mtu yoyote. Ndio hivyo ninavyopaswa kuwa na kuendelea, lakini siwezi kutake side ya kwamba mimi sasa hivi timu yangu fulani. Hizo ni biashara za watu na watu wananufaika na biashara zao. Kwa hiyo siwezi kuingia moja kwa moja kwenye biashara ya mtu mwingine.
Sipo hivyo, mimi natakiwa pia kuijenga biashara yangu ifikie katika level ambayo natamani kuiona. Kwa hiyo na support kitu anacho kama kitu kizuri Harmo akifanya na support, kitu kizuri Diamond akifanya na support, kitu kizuri akifanya AliKiba na support, kitu kizuri akifanya Vanessa Mdee na support, akifanya Jux, akifanya Chege, akifanya Temba. Wapo varieties ya wasanii, kwa sababu mimi ni msanii na sanaa ni sehemu ambayo naifanyia kazi na naijua vizuri. Kwa hiyo anapotoa nyimbo nzuri Dogo Janja, anapotoa nyimbo nzuri Barnaba, anapotoa nyimbo nzuri Whozu, anapotoa nyimbo nzuri Harmonize, anapotoa Diamond, anapotoa AliKiba, anapotoa Rayvanny, anapotoa sijui Lavalava, mtu yoyote ambao mimi naona amefanya kitu kizuri naweza kama ni kumsupport, kumponga, au mtu, kwa sababu mtu mwingine unaweza ukamsupport kwa sababu pia amekushirikisha. Labda mtu anaweza kwambia bwana, nenga cover yangu hiyo nipostie. Sasa mimi siwezi kuamka nikapost cover ya mtu ambao hajanitumia. Na mwingine anapost kwa sababu yeye anakupostia, mwingine unamsupport kwa sababu yeye anakusupport. Hivyo ndo vitu ambavyo vinafanya it's a win-win situation. Kwa hiyo anayeni support huwa anamsupport, anayefanya kizuri huwa anasupport. Hivyo ndo ilivyo, lakini siwezi kuingia kwenye vita au biashara ya watu wengine ambao mimi siwezi kunufaika nayo.
To wind up ni kuache ukapumzike. So Huna Baya iko kwenye kila digital platform sasa hivi.
Yeah. iTunes itakuwa kuanzia leo, lakini platform zingine kama Boomplay, Tigo Music, Audiomack, na platform nyingine nyingi za muziki ipo tayari Huna Baya. Audio pia iko YouTube na video pia iko YouTube. Kwa hiyo kila mtu anaweza kuangalia sehemu gani kwake ni rahisi kupakua, mdundo.com, wapi wapi. Tumewekea kwenye kila platform ili kila mtu aone sehemu gani anaweza kuipata kirahisi. Lakini kikubwa watu naomba waendelee kusupport. Waendelee kusupport kwa kadri wanavyoweza, kwa sababu kazi ipo nyingi, na kama hivyo unaona tuna janga kubwa la corona, wajikinge, kwa sababu kujikinga kunaanzia na mimi. Unapoanza wewe mwenyewe kujikinga ndo mwingine na mwingine, na kuwa rahisi. Jamii nzima, nikianza mimi kujikinga, jamii nzima inaweza kusalimika. Umeelewa? Kwa hiyo tujilinde sana. Unapohisi dalili, unaweza kuwaona watu wa huduma za afya kwa haraka zaidi. Umeelewa? Na kama una uwezo siku hizi hata ile ya kupima joto, sidhani kama ni gharama sana, unaweza kuwa nayo na nini ya na sanitizer, vitu vingine.
Bwana umeitamka bwana, mimi nanisumbua kidogo.
Mimi pia inanitesa, sidhani kama nimeipatia ama nini, lakini as long as tunaenda kwenye au kinaeleweka kinachozungumzwa.
Sanitizer.
Yeah.
It makes sense. Umeiongelea iTunes hapo. Kama artist, platform za kuuza muziki wenu online zinaongezeka zaidi, ambako huku hakuna washikaji ambao wanaweza kaiba, hakuna wizi mkubwa kama ambavyo zilikuwaga hard copy na way of selling biashara za muziki ilivyokuwa ikifanyika. Sasa hivi tuko na Apple Music Bongo bwana. Nini take yako?
Yeah, kwanza suala la wizi au piracy, naamini kila sehemu kwa namna moja. Sema kwa at least system kama hizi ziko transparent zaidi, unaweza kumonitor vitu vyako. Kwa hiyo hiyo ndio uzuri wake, uwazi upo. Kwa ni system ambazo tunazihitaji sana, lakini shida sio sisi tu wasanii kuupload kazi na nini, lakini pia mashabiki wanatakiwa wawe aware of kama nikinunua iTunes na msupport huyu moja kwa moja. Nikienda Boomplay nikinunua, sio zile free downloads, kwa sababu bado kuna apps za free downloads. So watu waone kama ni utamaduni kama wenzetu ambao walioendelea kununua kazi ya msanii, mtu anaona ni support kubwa anatoa moja kwa moja. Kwa hiyo wakinunua katika kila platform ambayo unaweza kuipata kazi, lakini kwa kuilipia hata kwa gharama ndogo, ili ule muda ambao nimetumia na jasho langu ambalo nimelitoa na kazi na ubunifu na kila kitu niweze kupata ninachostahili. Lakini sio mimi tu, kazi ya muziki inaendelea na watu wengi. Kuna producers, sometimes kuna songwriters, kuna watu wengi wanashiriki mpaka package ya muziki. Na unachukua watu wengine hata wanakuja labda kupiga tu trumpet, saxophone au keyboard, yani vitu vingi ambavyo vina arrangement nzima ya muziki inahitaji watu wengi, na hao watu pia wanatakiwa kunufaika ile kazi inavyozidi kuwa kubwa. Lakini kwetu inakuwa ni ngumu kwa sababu ya namna ambavyo mapato yenyewe yanayopatikana. Kwa hiyo unakuta saa nyingine kidogo msanii unanufaika, labda producer anufaiki, songwriters hawanufaiki, lakini inatakiwa ifikie level kila mtu anufaike kwa haki yake na kile alichokifanya.
Haki yake kwa kiasi chake.
Yeah.
Nzuri sana.
Bless.
Lini utaunzip tattoo ambayo umemchora dada Faustin?
Kwa sababu nilikuwa nataka kwenda kwenye, lakini it's between me and her, na ilikuwa kwa ajili yake, so nitakapoamua kufanya kila mtu aione nitaweza kufanya, lakini itatokana na ridhaa ya ambaye inamhusu zaidi. Yeah. Yeah, man.
Yeye amekuchora wapi?
Tutazungumza siku nyingine. Yeah, man.
Bwana, platform chochote cha kuambia washikaji.